Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Leo ikiwa ni mwezi 6 katika mfungo 3 mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kwa vile imekaribia siku ya Eid ambayo Eid itakuwa siku ya Ijumaa, tumeangalia tusome baadhi ya adabu ambazo zinafungamana na Eid baada ya kumaliza risala ile yenye kuelezea utukufu wa masiku haya 10 na ayamu tashriq. Tukamaliza na risala inayozungumzia ahkamu al-udhiya, masuala ya kuchinja. Hii ni risala ya tatu katika masiku haya, ambayo risala ya tatu ni adabu al-Eid. Kisha kesho inshallah tutasoma risala ya 4 ambayo risala yenye kufungamana, je, Eid ikikutana Eid mbili, yani Ijumaa na Eid itakuwaje? Yani swala ya Ijumaa itakuwa vipi? Swala ya Ijumaa itadondoka au itakuwaje? Tutakuja kuona kesho katika risala nyingine ambayo itakuwa ndio risala ya mwisho inshallah kwa masala haya. Adabu al-Eid, risala hii iko katika qanat channel ya Sheikh Abu Abdullah Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahullah ta'ala. Ukienda katika qanat yake, ile qanat channel yake iko, na pia ameandika risala nyingine Hukmu al-Eidain, lakini hiyo risala ni refu sana, tumeonelea tusome hii risala fupi. Allah akitujalia uhai labda mwaka unaofuata inshallah. Adabu al-Eid. Adabu ya kwanza, at-tajammulu fil Eid. At-tajammul ni ile kujipendezesha, kuvaa vizuri katika siku ya Eid, kuwa na mandhari mazuri. Eid itafautiana na siku nyingine. Eid vaa, ni sunna kuvaa nguo mpya, ni sunna kuvaa nguo mpya, emeleka yoyote ile. Lakini sisi katika madhhabi yetu ya Shafi'ia tunasema ni sunna katika siku ya Ijumaa kuvaa nguo nyeupe, hasa hasa kanzu nyeupe. Lakini siku ya Eid ni sunna kuvaa nguo mpya hata kama si nyeupe, lakini ikiwa ni nyeupe ni bora zaidi, kwa sababu ni sunna kuvaa nguo nyeupe siku zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, ilbasu thiyabakum bayadha, vaeni nguo zenu nyeupe. Kwa ni sunna kuvaa nguo nyeupe siku zote. Lakini katika siku ya Ijumaa katika madhhabi ya Shafi'ia ni jambo lenye kugogotezwa kuvaa nguo nyeupe, kanzu nyeupe. Lakini siku ya Eid ni sunna kuvaa nguo mpya hata kama ni ya rangi, si nyeupe. Haya maisha yetu ya Pemba magumu, basi tafuta angalau yenye kuangalika, na tena itie angalau pasi, isije tena kanzu ina mispiringi tayari ikanzu baya la nuka, takuwa haipendezi. Badilisha ile mandhari, onesha leo ni siku nyingine tofauti. Na kama jikanzu chako ni kibaya baya, tafuta japo na kikofia cha 2000 uvae kipya, kikofia cha 2000 basi kitakushinda. Yani tofauti, yani tofautishe ile siku. Sio tena na kijikanzu hicho hicho miaka 20 nyuma kama kabla ya uhuru unacho na unawaja nacho kwa Eid, takuwa idharau ile siku. Itofautishe. Itofautishe ile siku. Ndio maana anachoona anaelezea, kama huna kanzu mpya, huna nguo mpya, basi chukua ile ambayo katika zile nguo zako zote ambayo wewe upendelea zaidi, unaiona bora, vaa hiyo siku hiyo. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kutoka Ibn Abbas, Allah miradhi na baba yake. Kwa hiyo hadithi ya kwanza kabisa ni hii ambayo anaelezea ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu yawma al-Eid burdatan hamra, na hii ndio itakuwa ndio sahihi zaidi ambayo akhrajahu at-Tabarani wa hasanahu al-Albani. Lakini hii lafzi imekuja sijui Yulabbisu yawm al-Eid biraddati hamra, Allahu a'lam, lakini nahisi pengine kuna makosa ya uchapishaji, Allahu a'lam. Lakini riwaya imekuja kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu yawm al-Eid burdatan hamra. Naam,
Akivaa burda ya hamra. Burda ni nguo mithli ya joho, jubba tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam joho hili lilikuwa ameliweka special maalum kwa ajili hasa kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya minasaba kama hii Idi. Hii ni nguo ilikuwa ameweka special. Ndio maana hata imamu inasuniwa siku ya Ijumaa avae vazi ambalo atatofautiana na maamuma wake. Kwa hili burda ni nguo kama mithli ya joho, ilikuwa kivaa jekundu na ilikuwa amelitenga kwa ajili ya jambo hilo la Eid na wageni. Sahahu al-Albani, hadithi imesahihisha Sheikh Albani. Qala Malik rahimahullah, amesema al-Imam Malik, imamu Dar al-Hijra, katika maneno haya katika Al-Mughni, sami'tu ahla al-ilmi, nimewasikia wanachuoni, yastahibuna tiba, wanapendelea na kupendezesha wajitie manukato, atib, manukato yani mafuta mazuri, wazinata, na mapambo, wavae mapambo, fi kulli idi, katika kila siku ya Idi. Bali ni wajibu kwa Muislamu idharu as-surur, kudhihirisha furaha, hata kama una maumivu, dhihirisha furaha siku hii. Kwa hili jambo ni lenye kupendekezwa, ni sunna mtu kuvaa nguo nzuri, kadhalika mapambo na akajitia manukato. Ukiwa na kazi vaa mzuri, una joho vaa, una pengine una kishali sita ukiweka hapa weka, una sijui kizibao au sijui atakuvaa vaa. Ni jambo lenye kupendekezwa. Adabu ya kwanza. Adabu ya pili, at-tahniyatu, kupeana pongezi siku ya Eid ni jambo ambalo ni kusuniwa watu kupeana pongezi katika siku hii. An Jubair ibn Nufair, kutoka kwa Jubair ibn Nufair radhiyallahu anhu qala, amesema kana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iltaqaw yawm al-Eid, pindi wanapokutana siku ya Eid, yaqulu ba'dhum li ba'd, ilikuwa wakisema baadhi yao kuambia baadhi ya wengine, taqabbal Allahu minna wa mink, Allah atukubalie sisi, atakabali kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala ibada zetu, na nyinyi pia akubalie ibada zenu. Hii ndio takdiri yake, na hii lafdhi ndio ambayo imethibiti kutoka kwa masahaba, taqabbal Allahu minna wa minkum, au taqabbal Allahu minna wa mink. Ama salih al-amal, athari hii haijathibiti. Kipande hichi Allah tukubalie sisi na nyinyi matendo mema haijathibiti, lakini ama tuseme ni urfu tu, kwa sababu huu ni mlango wake uko mpana. Al-amru wasi', jambo liko kunjufu. Si maana ndio athari hii iliyokuja ukisema pengine ndio utapata madhambi, la. Hili jambo la kupeana pongezi ni al-amru wasi'. Aweza kusema hata matamshi mengine, mfano Eid Mubaraka, barakatul Eid, ile wanaosema watoto ile barakatul Eid, ile nayo imo, unaweza kusema yani baraka zaidi, lakini wao hawakusudii baraka zaidi, wakusudia ataka pesa. Na wape, usiwanyime, ache uroho, wape. So, muomba omba tu, wape. Na wewe mwenyewe ulikuwa ukifanya hivyo kwa mdogo, kwa wape, ache ubakhili. Na kama huwezi kutoa, lala siku hiyo, usitoke nje, lala huko huko ndani. Mimi naumwa bwana, haya umwa, bakia huko wewe, ukiamka soma Qur'ani, kisha baadaye nenda kumsikiti. Lakini ukitoka nje chenjisha vijipesa angalau 5,000 kwa 200 200 shilingi 100, hupungui lolote. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatu min mali, haijawahi kupunguza sadaka katika mali ya mtu yeyote, bali huzidi ile mali. Kwa lafzi zimekuja kama hizo. Kwa baada ya pale ya sala ya Eid na khatibu ashamaliza khutba, watu watakiwa peane hizi pongezi, taqabbal Allahu minna wa minka, taqabbal Allahu minna wa minkum, salih al-a'mal, Eid mubarak, barakatul Eid na nyinginezo katika lafzi nyingine zilizokuja. Sawa, hilo jambo la pili. Jambo la tatu, salatul Eid, sala ya Eid fil musalla, yatakiwa isaliwe katika musalla. Musalla ndio hapa akasema fil musalla bil khala, katika musalla, katika uwanja wa wazi.
Al-khala yani ni sahara, sehemu ambayo kama yani jangwa, yani sehemu ambayo iko wazi katika uwanja, ndio swala ya Eid itakayoswaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, isipokuwa ikitokea dharura, mfano kuna al-matar, kuna mvua. Ikiwa ni mvua hiyo ni dharura, lakini kama hakuna dharura ya mvua ni sunna kuswali katika nini? Katika kiwanja ni sunna, lakini si lazima, ni sunna na inapendeza zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam swala hii ya Eid, kadhalika swala ya jeneza ilikuwa akisali katika nini? Musalla. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka Ibn Umar radhiyallahu anhu amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaghdu ila al-musalla, ilikuwa yaghdu, anatoka. Yaghdu maana yake ay yadhhabu fi sabah, ilikuwa akitoka asubuhi ndio yaghdu ila al-musalla, kuelekea katika musalla. Na musalla maana yake ni musalla al-Eid, katika hiyo sehemu ya uwanja wa wazi katika sala ya Eid, fi yawm al-Eid, katika siku ya Eid. Wal-anazatu tuhmalu baina yadayhi, kadhalika ilikuwa wal-anazatu, al-anaza ni fimbo ndogo fupi, fimbo ndogo, wa hiya asa, ni bakora, na wanasema bakora hii ni atwalu min al-asa, ni refu kuliko fimbo, wa akhsaru min ar-rabh, na ni fupi kuliko mkuki. Ala kulli hali ni fimbo ndogo. Kwa tuhmalu baina yadayhi, maana yake ai tuhmal baina yadayhi, ikibebwa na baadaye ilikuwa ni tughras, ikiwekwa katika ardhi, mnaweka vile kusimika, sio kuichomeka katika ardhi. Fa idha balagha almusalla, na hapa ndo ataelezea mbele, anapofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika musalla, katika uwanja, nusibat baina yadayhi, inachomekwa ile bakora mbele yake, baina yadayhi, mbele yake, maana yake ai qudamahu, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ai amama, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko ikichomekwa. Kwa hiyo hapa tupata funzo katika hadithi hii, ni sunna kuswali katika musalla kwanza, katika uwanja, kadhalika bali wanachuoni wengine wamekwenda kwa ni wajibu mtu kuswali mbele ya nini? Sutra, kuweka sutra. Usiswali sehemu ya wazi, hata msikitini usiswali sehemu ya wazi. Ile swala yako ihifadhi, swali katika ukuta au swali nyuma ya mtu, au weka kiti kama kipo, au ndio swali mbele huko katika ukuta, usiswali sehemu tu wazi. Katika hadithi nyingine imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yusalliyanna ahadukum, asisali mmoja wenu, illa ila sutrati, isipokuwa ameielekea nini? Sutra. Wanachuoni wakaenda kwa ni wajibu, ni lazima sutra, na baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, si wajibu, lakini ni sunnatu muakkadatu, ni sunna yenye kuogotezwa, yenye kutiliwa mkazo. Usiswali sehemu ya wazi, kwa sababu ukiswali sehemu ya wazi swala yako huwezi kuidhibiti, mtu atapita, mtoto atapita, yani huna khushu, huna unyenyekevu, na utashughulisha watu, mtu ataka kupita waanza kumsumbua. Kwa hiyo ilikuwa ikichomekwa ibakora, fayusalli ilaiha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiswali kuielekea hiyo sutra, akiswali akielekea hiyo sutra, ay yattakhidhuha sutratan amama, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya sutra mbele yake. Kwa ni sunna Muislamu kuswali katika sutra. Kiswahili tunaita sitara, uswali katika sitara, na hii sitara yatakiwa inyanyuke kiasi cha nini? Dhiraa moja, sawa, dhiraa moja inyanyuke. Na baina ya sitara na wewe unaposwali uache nafasi ya kupita mtoto wa mbuzi, usiguse ile sitara. Kwa ni sunna yenye kukokoteza au ni lazima, ni wajibu. Baadhi ya wanachuoni wameenda hivyo. Wadhalika, na kwa ajili hiyo, kwa sababu hiyo, anna almusalla, hakika ya uwanja wa wazi, kana fadaan, ilikuwa uko wazi, ni uwanja wa wazi, ay muttasi'an walaysa fihi ma yasturu al-imam. Maanake fadaa ilikuwa ni sehemu iko wazi na kunjufu ambayo hakuna kitu cha kumstiri yule imamu. Wayahjizu man yamurru amamahu, wala hakuna kitu ambacho kitamzuia mtu ambaye atapita mbele yake. Ndio maana inaitwa sutra, watakiwa weke sutra, sitara. Kwa ndo akasema kana fadhaan, ilikuwa ni uwanja wa wazi, laisa fihi shay'un, hakuna chochote, yustataru bihi, ambacho kinawekwa kwa ajili ya sitara, kwa ajili ya yule imamu, kumzuia yule imamu, kadhalika na kumzuia yule mtu ambaye atapita mbele yake. Kwa hiyo jambo la tatu ni nini? Swala ya Idi iswaliwe katika nini? Katika uwanja wa wazi. Kadhalika imamu aweke sutra.
Jambo la tatu, almashi ila almusalla, kutembea kwa miguu. Katika adabu zaidi hizi, kutembea kwa miguu kuelekea katika nini? Uwanja wa Idi. Watakiwa utembee kwa miguu, na hili in amkana, ikiwezekana, ikiwa sehemu iko karibu, tembea kwa miguu. Lakini mfano sehemu ni baid au abad, ni baid, ni mbali au ni abad, ni mbali zaidi, waruhusiwa kufanya nini? Kuchukua kipando, chukua baskeli yako, chukua pikipiki yako au gari. Lakini sehemu ni karibu, usichukue kipando, tembea kwa miguu, ni sunna. An Ibn Umar radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhruju ila al-Eid, akitoka kuelekea katika Eid, mashian, hali ya kuwa akitembea kwa miguu, wayarji'u mashian, na ilikuwa akirejea hali ya kuwa akirejea kutembea kwa miguu. Kwa ni sunna kwenda kwa miguu na kurejea kwa miguu, in amkana laki, ikiwezekana jambo hili kufanyika. Adabu ya ngapi? Ya nne. Ya tano, alightisalu yawm al-Eid qabla as-salati, kuoga siku ya Eid kabla ya swala. Lakini hapa kuna masala, ni wakati gani mtu ataanza kuoga? Yani fi ibtidai waqti ghusl al-Eid, ni wakati gani ataanza kuoga josho la Eid? Hapa kuna khilaf baina al-ulama, kuna tofauti baina wanachuoni. Faminhum, wako miongoni mwao wenye kusema man yara annahu yabda'u min tulu'i al-fajr, mtu ataanza kuoga baada ya kuchomoza alfajiri tu. Alfajiri gani? Alfajru sadiq, alfajiri ya kweli, ile adhana ya pili ikiadhiniwa waruhusiwa kuoga josho la Eid. Walaysa qablahu, wala si baada ya alfajiri ya kweli. Wasema la, yani baada ya kuingia, si kabla. Ikishaingia alfajiri ya kweli waruhusiwa kuoga. Waqala akharu, na wakasema baadhi ya wanachuoni, yajuzu qabla alfajri, inajuzu pia kabla alfajiri, min lailati al-Eid, katika ule usiku wa Eid, muda wa kuishaingia usiku wa Eid, hata alfajiri ya kweli haijaingia, waruhusiwa kufanya nini? Kuoga. Wengine wakasema utaruhusiwa kuoga wakati gani? Ishachomoza alfajiri. Kwa ni jambo ndani yake kuna nini? Kuna wasaa. Sawa, ni jambo ambalo lina wasaa. Wewe unataka kufanya sawa, haina shida. Ukioga kabla alfajiri au baada ya alfajiri sawa, au baada ya kuchomoza jua pia sawa, hakuna shida, hakuna shida yote. An-Nafi' kutoka kwa Nafi' anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, na huyo ndio alikuwa mwalimu wake, sababu Nafi' alikuwa ni katika minat tabi'in, na huyu ni mwalimu wake, na Nafi' pia ni mwalimu wa nani? Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Kana ilikuwa yeye, kana ilikuwa yaghtasilu yawm al-fitr, akioga siku ya Eid al-Fitr, qabla an yaghdwa ila al-musalla, kabla ya kutoka asubuhi kuelekea katika musalla. Kwa sababu yaghdu maana yake ay yadhhabu fi sabah, kutoka ile asubuhi kuelekea. Kwa ilikuwa akioga asubuhi kabla ya kuelekea katika musalla. Kwa hiyo ina maana ukioga kabla ya alfajiri sawa, ukioga baada ya alfajiri sawa, yani baada ya kushakuingia alfajiri, au ukaoga baada ya kuchomoza jua sawa, yote sawa, haina shida. Adabu ya ngapi inaenda? Ya sita. Aina. Adabu ya sita, at-takbiru lil-Eid منذ الخروج من المنزل حتى صلاة العيد، يعني عيد الفطر. Anasema at-takbir, kuleta takbir lil-Eid, kwa ajili ya Eid, watakiwa walete takbiri ni sunna. Mundhu al-khuruj min al-manzil, kutoka katika nyumba. Ukitoka katika nyumba ndio unatakiwa ulete takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Na nyinginezo ziko nyingi, kuna sifa nyingi za takbir, kuna aina nyingi. Kwa ukitoka nyumbani unatakiwa ulete takbir hata salati al-Eid, mpaka ufike katika sala ya Eid. Ukishafika katika musala pale ukikaa, watakiwa ulete takbir mpaka atakapokuja imamu. Eid al-Fitr, Eid al-Fitr. Lakini sasa hapa kuna masala, ni wakati gani, mata yani yabda takbir fi Eid al-Fitr wa mata yantahi, wakati gani inaanza takbiri wakati wa Eid al-Fitr, wakati gani inaanza takbiri? Ni hiyo aliyosema yeye hapo hiyo, lakini tunaongezea, wanasema yukabbiru min ghurubi shamsi. Ili jambo muhimu, utaleta takbiri jua linapozama tu, lailatul fitr, katika ile usiku wa Eid, Eid al-Fitr ile ya mfungo mosi, ila khuruji al-imami ila sala, mpaka atakapotokea imamu kwa ajili ya kuja kuswalisha. Akitokea imamu basi, Au ila faraghi al-imam min as-salati, zote sawa. Au atakapomaliza imamu swala, akishamaliza ile swala ya Eid al-Fitr ile ya mfungo mosi, na takbira ishafanya nini? Takbira zishamalizika pale pale, zinaanza kuzama kwa jua ile siku ya Eid, ule usiku wake wote waruhusiwa kuleta takbir. Na unapotoka nyumbani kuelekea katika musalla leta takbir, lakini imamu akija au baada ya sala ndio nini, khalas, zishamalizika. Haya sasa je, na hii ndio wa huwa madhhabul jumhur, na hii ndio madhhab ya jumhuri ya wanachuoni. Wanachuoni wengi wamekwenda hivyo. Sasa katika Eid al-Adha, Eid ya mfungo tatu itaanza wakati gani? Eid ya mfungo tatu, na ndio kauli rajih, kauli yenye nguvu. Amma Eid al-Adha, ama Eid hii ya mfungo tatu ambayo tuko nayo ndani yake, min fajri yaumi Arafata, ni ile kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, ambayo ndio mwezi 9 ile ambayo mahujaji wamesimama kule, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis, ndio tunaanza siku pale baada ya alfajiri ile swala baada ya alfajiri tu. Na hizi zinaitwa nini? Ni takbir ambazo ni muqayyad, takbiri za kufungamanishwa na wakati wa baada ya swala. Kwa hiyo pale baada ya swala ya alfajiri tunaanza takbir. Ikija swala ya dhuhuri tunaleta takbir, ikija swala ya asri tunaleta takbir, ikija swala ya magharibi tunaleta takbir, ikija swala tena alfajiri takbir, tuamkia Idi takbir, mpaka wakati gani? Wayantahi bi'asri akhir ayami tashriq, na inamaliza takbiri hizi za mfungo tatu ile swala ya alasiri katika nini, masiku ya kukausha nyama. Maana yake ile alasiri ya mwezi 13 ndio siku ya mwisho ya Idi ile. Baada ya alasiri, kama leo tumeswali alasiri, itakuwa hapo ndio mwisho wa nini, kuleta takbiri hizi ambazo ni muqayyad, zilizofungamanishwa na wakati. Kwa ina maana hii Eid al-Adha takbiri zake ni nini? Ni nyingi, ni kubwa kuliko Eid al-Fitr, kwa sababu Eid al-Fitr ni yaumun wahid, ni siku moja tu, na hii ndio kauli yenye nguvu. Lakini Eid al-Adha ni siku ngapi? Ni arba'atu ayyam, ni siku nne zote tunasherehekea, kuanzia yaumun nahar, siku ya kuchinja, na zile thalathatu ayyam ambazo ni nini? Ayyamu tashriq, siku za kukausha nyama. Tuendelee katika hadithi. Ani Zuhri rahimahullah, kutoka kwa Zuhri rahimahullah, athar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju. Hapo imeandikwa yukhruj, lakini makosa, kwa sababu yukhruj maana yake ni kutoa. Kana yakhruj sahihi, yakhruju yawm al-fitr, ilikuwa akitoka siku ya Eid al-Fitr, fayukabbiru. Yeye imeandikwa fayakburu, yakbur maana yake ni kukua, kwa ni makosa sahihi. Fayukabbiru, anaita takbiri hatta yati al-musalla, mpaka anafika katika nini? Musalla, katika uwanja wa Eid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka katika nyumba mpaka anafika katika uwanja wa Eid, anaita takbiri njiani, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka anafika. Wa hatta yaqdi as-salata, na mpaka anamaliza sala anaita takbir, mpaka anamaliza sala anaita takbir. Fa idha qada as-salata, na pindi anapomaliza kusali tu, au qata'a at-takbir. Fa idha qada as-salata qata'a at-takbir. Jambo nyingine, adabu nyingine, adabu ya ngapi? Ya saba. Adabu ya saba, mukhalafatu at-tariq, yani kugeuza njia. Fi dhahabi, wakati wa kwenda, ila al-musalla, kuelekea katika uwanja wa Eid, wal iyabi minhu, na kurejea minhu, kutoka katika huo musalla, au minhu, kurejea katika hiyo siku ya Eid. Wal iyabi minhu, na kurejea katika hiyo siku ya Eid, watakiwa ubadilishe njia. Al iyabu ni kurejea, dhahaba ni kwenda, aya inshallah, iyaba ni kurejea, iyaba, dhahaban wa iyaba, kwenda na kurejea. An Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Allah iradhi na baba yake, qala, amesema kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawmul Eid, pindi inapokuwa siku ya Eid, khalafa at-tariq, anageuza njia. Khalafa at-tariq, anabadilisha njia, akaenda na njia hii, anaenda na njia hii. Na hili jambo hili in amkana, ikiwezekana, mathalan njia ni moja tu ya kufika katika musalla wa Eid, basi hapo haiwezekani, utapita njia hiyo, ushafahamu. Lakini ikiwezekana njia ni nyingi, basi tofautisha, njoo na njia hii, kisha badilisha njia nyingine, ni sunna, hakuna maelezo mengine. Adabu ya tisa, alistima'u lilkhutbati, kusikiliza khutba. Alistima' lilkhutba, kusikiliza khutba. An Abdullah ibn Sa'ib, kutoka kwa Abdullah ibn Sa'ib radhiyallahu anhu qala, Allah miradhi yeye amesema, ameandikwa hadarat al-Eid, makosa sahihi ni hadartu al-Eid, Nilihudhuria Idi. Hiyo taa ina dhamma, hadartu al-Eid, nilihudhuria Idi, nilihudhuria Idi maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalla bina, akatusalisha sisi. Fasalla bina al-Eid, pia Eid ina fatha, ni mansub, haina dhamma, ni makosa. Fasalla bina al-Eid, akatusalisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam Eid. Thumma qala, kisha akasema, qad qadayna as-salata, kwa hakika tumeshamaliza kuswali. Faman, si famin, faman ahabba, wala si uhibba, sahihi. Faman ahabba, yeyote atakayependa, an yajlisa, uketi na kukaa, lil khutbati, kwa ajili ya kusikiliza khutba, falyajlis, basi na akae. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhayyara ashabahu, akafanya nini? Akawakhairisha, akawachagulisha masahaba zake wachague lolote, yani akawakhairisha wachague lolote baina ya kusikiliza khutba au kuondoka. Waman ahabba, ndio sahihi, sio amin uhibba. Waman ahabba an yadhhaba falyadhhab, na yeyote anayetaka kuondoka kuenda na aende. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakhairisha, maana yake akawachagulisha wachague baina ya kusikiliza khutba, kuketi au kuondoka. Kwa hiyo hapa tunapata funzo, khutba ya Eid si lazima kusikiliza, kinyume na watu wanaofanya, wanalazimisha watu msiondoke, warejesheni hao, waambieni wakae watoto wasiondoke. Si lazima kusikiliza khutba ya Eid, bali nini? Ni mustahabu, ni sunna yenye kupendekezwa jambo hili. Lakini hili lisikupelekee wewe ukaondoka tu ovyo ovyo. Kama huna udhuru wowote sikiliza, unapata thawabu, na kama huna udhuru si lazima. Na hapa hapa hii khutba ya Eid pia si lazima kufanya nini? Kukaa kimya, si lazima, si lazima kusikiliza wala si lazima kukaa kimya. Tofauti na nini? Khutba Eid. Khutba Eid ni lazima kukaa kimya, ni lazima kusikiliza katika madhhabi ambayo yenye nguvu zaidi. Lakini Ash-Shafi'i wanaona pia khutba ya Eid si lazima kukaa kimya, lakini ni sunna yenye kuogotezwa kusikiliza na kukaa kimya. Lakini madhhabi ambayo ndio kauli yenye nguvu ni kuwa ni lazima kusikiliza khutba ya Eid, khutba ya Ijumaa, na ni lazima kusikiliza, usizungumze. Lakini khutba ya Eid la, khutba ya Eid si lazima, si lazima kusikiliza, maana za kuenda, wala si lazima kukaa kimya, waweza kuzungumza, lakini usizungumze, fanya heshima, kuwa na adabu. Swala la ngapi? Adabu ya 9, tuingia adabu ya 10. Salatu rak'atayn, salatu rak'atayn ba'da ar-ruju'i min salati al-Eid, kusali rakaa mbili baada ya kurejea katika nini? Swala ya Eid. Ni sunna ukirejea nyumbani usali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Usikimbilie tu kula, wakimbilia maandazi na makeki si na masupu ya mbuzi. Kwanza swali rakaa mbili ni sunna. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid, ilikuwa haswali kabla ya Eid. La yusalli, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'an, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haswali kabla ya Eid chochote haswali. Maana yake nini? Maana yake unapokuja katika musalla wa Eid, huu musalla wa Eid, uwanja wa Eid, usiswali pale. Katika musalla wa Eid hakuna tahiyatul masjid, sawa? Ukija kaa kitako tule takbir, wala usiswali pale tahiyatul masjid, la, usifanye hivyo, isipokuwa swala ya Eid iswaliwe katika msikiti. Ikiswaliwa katika msikiti, hapo unatakiwa kufanya nini? Uswali tahiyatul masjid, ni sunna yenye kuogotezwa, na wengine wanasema ni wajibu. Sawa, wasema ni wajibu kuswali rakaa mbili. Usikae tu humu, si sokoni wala si katika nyumba, ukaja tu ukajiketisha, swali rakaa mbili. Lakini katika musalla watakiwa hasa uswali, na hii ndio kauli yenye nguvu. Umefahamu? Imeeleweka? Fa idha raja ila manzili, na ilikuwa pindi anaporejea nyumbani kwake, salla rak'atayn, ilikuwa akisali nini? Rakaa mbili. Kwa ni sunna ukirejea nyumbani usali nini? Rakaa mbili, kabla ya kula mahjumati kama yapo, au kabla ya kula mashelisheli na supu ya vidagaa, basi watakiwa kwanza, inawezekana pengine huna chochote, pengine una mashelisheli na supu ya dagaa, basi kabla ya kuyala mashelisheli na supu ya dagaa, wewe ufukara sana pengine, basi swali rakaa mbili. Lakini sio wakimbilia ile swala hili, wasemeshana nafsi yako, nikirudi huko masupu yataniona. Ukifika tu wakimbilia makeki na kunywa masupu, kisha baadaye tumbo aharisha, huzuiliki, hata ukala vidonge vingapi wewe aharisha.
Basi kwanza kwa swali sunna raka mbili, kisha ndio maana ndio ule. Na hii ni katika adabu, na ziko nyingine, lakini hizi ndio ambazo ameziweka na ndio common wasema, na tutafikia hapa na ndio mwisho.